Timu ya Simba imesema haiwezi kutetereka wala haiwezi kupata athari yoyote kutokana na kujiuzuru kwa katibu mkuu wake Jonas Tiboroha. Mwenyekiti wa timu hiyo Yusuph Manji amesema timu hiyo iko imara na katibu huyo alikuwa akifanya kazi bila kujali maslahi ya timu.
Lakini mbaya inayokuja wakati ni unamajiri watu ambao hawana ile kiwango ya club kujitegemea. Pungufu wakati kwa katibu tunamuondoa Jonas alivyoingia, pungufu tulikuwa tunaweza kupunguza ikiwe chini ifike takriban milioni 500, tulikuwa tunafika ile kwa hatuna pungufu, Yanga ijitegemea kiuchumi. Sasa hivi pungufu imeongezeka kwa bilioni 2. Yanga ni chombo shirika, sio? Tunapata maaliko, twende, tunaalikwa na FIFA kwa ajili ya kujiongeza uwezo wetu kuelewa ITC na utaratibu za FIFA. Katibu anapata barua, anajipendekeza yeye mwenyewe, anapeleka barua kwa TFF, FIFA, mimi ni Yanga amenichagua. Wapi? Labda wewe umekuwa mzee, tunataka kijana ajifunze, tushauriane na mwalimu nani ni muhimu kwenye swala hayo. Ilikuwa hakuna. Na zaidi hapa iko ambayo haipo hapa, ananiomba mchango ya mimi ya kuendesha kumpeleka nje, kama mwenyekiti ananiomba mchango, lakini wakati nimekataa akachukua nafasi ya kuomba kama ameugua, lakini kaenda Ghana. Sasa ile unajua ni sisi sio watoto wadogo, tunajua hayo. Mara zingine tunasema sawa tukae kimya kwenye vitu, lakini zikikuwa vitu nyingi sana inafika mahali unasema sasa this is too much.
Ni mwenyekiti wa timu ya Yanga Yusuph Manji ambaye amedai matatizo mengi ya timu hiyo yalikuwa yakichangiwa na katibu huyo aliyejiuzulu, ikiwemo tatizo la mchezaji Haruna Niyonzima ambaye alisimamishwa na kudai timu hiyo haikuwa na mpango wa kumfukuza ila katibu huyo ndiye aliyesababisha. Kutokana na kujiuzuru kwa Tiboroha, nafasi yake inakaimiwa na Baraka Deusdedit. Na mwisho kabisa Manji amesema amedhamiria kufanyia haraka uchaguzi wa timu hiyo na kutangaza kuwa atagombea wadhifa wa uwenyekiti.